Pata ombi ili tuweze kuendelea. Ni wakati mzuri ambao Mungu ameona ni vyema tuweze kusikia neno lake lile amekusudia tuweze kulisikia. Tutapata ombi. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe kupitia Kristo Yesu. Naomba nikumbushe yote ambayo umekusudia niweze kuyanena katika eneo hili, uweze kutakasa kinywa changu jinsi ulivyotakasa nabii Isaya, pia na mitume na manabii wengine. Yule anayesoma msomaji muongoze, hata wale wanaosikiliza walio mbali na karibu, wote sinde kuwapa Roho wako Mtakatifu aweze kutuelimisha kwa maneno haya. Malaika wako watakatifu wasinde kufanya kikao nasi kuanzia hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Jana tuliweza kuangalia tukaona Mungu ni mmoja, Mungu sio watatu. Tukaona Mungu ni mmoja na ako na mwana ambaye ni Yesu Kristo na ako na Roho wake. Lakini leo kwa dakika ambacho nitaweza kutumia katika nafasi hii tutaweza kuangalia mada lingine ambalo linakuanga na utata kwa watu, mambo ya kuhusiana na mwana wa Mungu, kwa maana watu wanashindwa kuelewa Yesu kama ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Yusufu. Kwa maana kuna wale wanasema Yesu si mwana wa Mungu. Sasa ningeomba tuweze kuanzia na kile kitabu ni kile cha Mathayo 16 aya ya 13, msomaji, tukiweza kuteremka tukiangalia Yesu ni nani, ni mwana wa Mungu ama ni mwana wa Mariamu? Maana kuna wale Wayahudi pasipo kuelewa Yesu walisema ni mwana wa Mariamu, wakasema ni mwana wa Yusufu, na wakasema ako na ndugu, na wengine wakahesabu hata hao ndugu, kwa maana walishindwa kuelewa Yesu ni nani. Lakini Yesu leo anataka tuweze kumfahamu, kwa maana yule atakayefahamu Yesu ni nani, ama yule atakayefahamu Yesu ni mwana wa Mungu, ataweza kuwa na uzima wa milele. Kwa maana yule ambaye hataweza kufahamu ama yule atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu, uzima wa milele hauko kwake, kama vile Yohana 3:36 inavyosema. Sasa naomba msomaji uweze kunipa kile kitabu cha Mathayo 16:13 tukiteremka.
Inasema hivi: Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ndiyo. Ehe, twende. Watu unena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine unena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia
wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia. Sasa akarudi kwa wanafunzi wake akawauliza, nanyi mwanena kuwa mimi ni nani? Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
wewe ni Kristo mwana wa nani?
mwana wa Mungu aliye hai,
Mwana wa Mungu aliye hai.
aliye hai.
Yesu ni mwana wa Mungu, tena ni Mungu aliye hai. Tuliweza kuangalia jana tukaona Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa tumeona mtume wa Yesu amenena Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa huyo Petro ama wanafunzi, huyo mwanafunzi mmoja ambaye ni Petro amesika Amejibu vyema ama amekosea? Malizia andiko, msomaji.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-yona,
heri wewe Simioni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu
havikukufunulia hili,
havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni,
bali Baba yangu aliye wapi?
Aliye mbinguni,
Kumbe Baba aliye mbinguni ndiye anatufunulia, anatuonyesha Yesu ni mwana wa Mungu ama mwana wake ye Mungu pekee.
mwana wa Mungu.
Hata watu walio katika mji huu wa Marereni, wakati watafahamu Yesu ni mwana wa Mungu, hawatajua kwa uwezo wao, watajua kwa uwezo wa Mungu akiwa amewafunulia ndani ya maandiko yake matakatifu. Kwa maana Mungu anatufunulia ndani ya maandiko kupitia mitume na manabii, kwa maana hakuna lolote Mungu atakalolitenda hapa duniani bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Watu wako wengi wanao na mashaka kuhusiana na mwana wa Mungu ama wana wa Mungu, kwa maana Mungu alifunua jambo hili, ndivyo kwa maana anataka ama anapendekeza tuweze kutafuta ndani ya maandiko yake matakatifu mambo ya husiana na somo hili, na ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Isaia 34:16 tuweze kuangalia jambo hili ndani ya maandiko matakatifu, kwa maana nikiamua kwa akili zangu na yule mwingine amue kwa akili zake, tutaweza kukosea. Kwa maana kuna wale wanasema Yesu si mwana wa Mungu, ama Mungu hawezi mwana, Mungu hana mwana, Mungu ana mwana. Kwa maana wanatarajia ili Mungu awe na mwana lazima awe na mke. Mungu hawezi kuwa na mwana kama vile Mungu ako na mwana, lakini si kama vile mwanamke na mwanamume wanavyoingiliana ama wanapojuana wanapata mtoto. Mungu hapati mtoto kwa njia hiyo hiyo, sahau. Soma andiko, msomaji.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana.
Biblia tunaangalia katika kitabu cha Isaia 34:16. Tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome,
Mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo,
mukasome. Hakuna yeyote atakayefanya nini?
atakayekosa kuwapo.
Atakayekosa kuwapo. Kwa maana tukitafuta katika kitabu cha Bwana kuangalia Yesu kama ni mwana wa Mungu, tutaweza kuwa pale alienda kutuandalia, tukikubali kuenenda vile alivyosema ndani ya maandiko yake matakatifu. Sasa swali, je, Mungu alifunua ana wana ama ana wana? Kitabu ni kile, tuweze kuingia kitabu cha Mose 3 aya ya 7, msomaji.
Kitabu ni kile cha Amosi.
3:7. Kwa maana hakuna lolote Mungu atakalolitenda bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Soma andiko.
Inasema hivi, Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu
Ndio. Amosi 3:7. Hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. He? Sasa siri ya Mungu ni gani? Kolosai 2:2.
Kitabu ni kile cha Wakolosai.
2:2.
Wakolosai ndio inasema hivi, ili wafarijiwe mioyo yao
Ndio. Ili wafarijiwe mioyo yao,
wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
ehe, ehe, wapate kujua siri ya Mungu.
yaani Kristo.
Kumbe siri ya Mungu ni nani?
Ni Kristo.
Ehe,
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Ehe, zimestirika kwake. Sasa tumeona katika Amosi 3:7 hakuna lolote Mungu atakalolitenda hapa duniani kama hakuna lolote litakapotendeka bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na tumeona nabii, tumeweza kuona siri ya Mungu ni Yesu. Sasa tukiangalia manabii wa Mungu walifunuliwa mambo ya walifunuliwa Mungu ako na mwana ama Mungu ako na wana. Tuweze kuangalia mtumishi anayeitwa Musa. Tuanzie na nabii wa Mungu anayeitwa Musa. Tuone Musa kama anajua Mungu ako na wana ama ana. Kitabu cha Mwanzo 6:1, msomaji. Mwanzo 6:1.
Mwanzo 6:1.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi, ikawa samahani, inasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Wana wa kike walizaliwa kwao.
wana wa Mungu, wana wa Mungu,
Wana wa nani? Kumbe kuna wana wa nani?
wana wa Mungu.
Kuna wana wa Mungu. Hapa maandiko tunaona Mungu ako na wana, na Mungu kupata wana apati kwa njia ya mke. Mungu ako na wana. Nabii anaitwa Musa ametuthibitishia Mungu ako na wana. Tuangalia nabii mwingine katika kitabu cha Ayubu 38 hadi ya 7. Kitabu ni kile cha Ayubu 38 hadi ya 7.
Inasema hivi, hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Kuna wana wote wa nani?
wana wote wa Mungu,
Kumbe Ayubu anajua kuna wana wa nani, lakini kuna watu hapa, kuna watu katika eneo hili wanasema Mungu hana nani?
wana wa Mungu hana wana,
Hana wana, lakini manabii wanatuambia Mungu ako na nani?
ako na wana.
Ako na wana. Na huyo ni nabii mwingine tumeweza kuangalia. Tuweze kuangalia pointi lingine, Daudi katika Zaburi 2:7. Tuone nabii anaitwa Daudi kama anajua Mungu ako na wana. Soma andiko msomaji.
Zaburi
Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7 inasema hivi, nitaihubiri amri Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa,
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Wewe ndiye mwanangu, leo nimefanya nini?
mimi leo nimekuzaa.
Kumbe Mungu anafanya nini?
Anazaa
Mungu anazaa na si kwa njia ya mwanamke. Kwa maana kusema Mungu anaingiliana na mwanamke, hiyo ni kufuru, hiyo ni blasphemy, hiyo ni kukufuru Mungu. Mungu anazaa na si kwa njia ya kuingiliana na mwanamke ama kuingiliana na viumbe, hiyo haiwezekani. Mungu anazaa kwa njia ya neno. Kitabu cha Yakobo 1:18, msomaji.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
ametuzaa sisi kwa neno la nani?
neno la kweli.
Kwa neno la kweli. Mungu anazaa kwa njia ya neno. Sasa kile kilikuwa muhimu ni kuangalia mwana wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Leo sisi tunaitwa wana kwa maana tumezaliwa kwa njia ya neno, lakini kuna mwana pekee, kuna mwana pekee wa Mungu kabla ya dunia kuwako, kabla ya milima kuwako, huyu mwana alikuwa na alikuwa pamoja na baba yake. Na tuliweza kuangalia jana tukaona huyu mtoto amerithi jina la baba yake, na hilo jina tuliweza kuangalia tukaona amerithi Urithi kutoka kwa babake, na baba yake tuliangalia jana tukaona baba yake alikubali mwanawe aheshimiwe na malaika na pia hata wakaaji wa dunia, kwa maana kila goti kwa viumbe vilivyo mbinguni na viumbe vilivyo chini ya mbingu vitapiga goti chini ya mwana ama katika mwana wa Mungu aliye wa pekee. Leo tunaangalia mwana wa Mungu wa pekee, na yeyote atakayekubali Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee ataweza kuokolewa, kwa maana kupitia mwana huyu wa Mungu wa pekee tunapata uzima wa milele. Kitabu cha Yohana 3:16, msomaji.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanaye pekee,
akatoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie,
ili kila mtu amwaminie. Yaani kila mtu, uwe ni wa kabila gani, uwe ni wa dhehebu gani, yeyote atakayekubali Yesu ni mwana wa Mungu, uwe uko katika Kenya, uwe uko katika nchi, mataifa yote, yeyote atakayekubali ama yeyote atakayeamini Yesu ni mwana wa Mungu ataokolewa. Malizia andiko msomaji.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe, asipotee bali awe na uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Bali awe na uzima wa milele. Yule atakayekubaliana na mwana wa Mungu wa pekee ambaye ni Yesu Kristo atakuwa na uzima wa milele. Yule atakayekataa uzima wa milele hakuna. Mstari wa 36, msomaji.
Amwaminie mwana
Sikia taarifa inayotoka mbinguni. Maandiko yanasema amwaminie mwana hana nini?
yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele, yuna uzima wa milele.
Hana nini? Ana uzima wa milele.
Asiyemwamini mwana
Asiyemwamini mwana ambaye ni Yesu hataona uzima,
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia,
bali ghadhabu ya Mungu itafanya nini?
inamkalia, inamkalia.
Itafanya nini? Yeyote atakayekataa Yesu ni mwana wa Mungu, ghadhabu ya Mungu itamkalia. Kwa maana ukikubali Yesu ni mwana wa Mungu utakuwa na uzima wa milele, kwa maana umemkubali Kristo ambaye ni uzima, ambaye ni njia, ambaye ni ukweli. Kitabu cha Yohana 14 hadi ya 6, msomaji.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima,
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ila kwa njia ya mimi, njia ya Kristo.
Ila kwa njia ya Kristo. Yesu ni mwana wa Mungu na ni mwana wa Mungu wa pekee. Sisi ni wana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu kwa kuzaliwa kwa neno, lakini Yesu ni mwana wa Mungu katika tabia, katika asili ni mwana wa Mungu wa pekee. Kwa maana tunaangalia wana wa Mungu, tukiangalia hata Yakobo ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ni pekee, yaani katika tabia, katika asili ni mwana wa Mungu wa pekee, na alitoka katika kifua cha baba yake. Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 18, msomaji.
Inasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, mwana pekee aliye katika kifua cha Baba,
Ehe, mwana pekee aliye katika kifua cha nani?
cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua,
Cha baba. Huyo ndiye aliyefanya nini?
aliyemfunua.
Aliyemfunua. Sasa tumeweza kuangalia, tumeona Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee na ni wa Mungu, ni mwana wa Mungu wa aliye hai. Sasa swali, je, mitume walifundisha Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu si mwana wa Mungu? Kwa maana kuna wale Wayahudi walipinga Yesu zamani na hata leo wako wakisema Yesu ni mwana wa seremala. Na kwanza ingia kitabu kile cha Marko 6 haya ya kwanza, msomaji. Kuna watu walipinga Yesu zamani wakiwa kwa maana walishindwa kuelewa Yesu ni mwana wa Mungu, na hata leo, kwa maana historia inaendelea ikijirudia, historia inaendelea ikijirudia, mambo yaliyokuwa zamani hata leo yako. Soma andiko, msomaji.
Marko 6.
Marko 6:1 tukiteremka.
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao,
Akatoka akafika hata nchi ya kwao, yani Yesu. Ehe,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wa Yesu wakamfuata, na ilipokuwa Sabato,
Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Ehe,
Wengi waliposikia wakashangaa,
wengi waliposikia maneno hayo wakashangaa. Ehe,
wakisema, huyu ameyapata wapi haya?
huyu ameyapata wapi haya?
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
Ni hekima gani huyu amepewa?
Na ni miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Endelea.
Huyu si yule seremala
Sikia, huyu si yule mwana wa seremala? Na hata leo kuna wale wamesikilia hizo dogma, ama kuna wale wamesikilia mafundisho ama mapokeo, kwa maana wakuelewa Yesu zamani. Hata leo wasipoongozwa na Roho Mtakatifu wataendelea kuwa na mashaka kuhusiana na mwana wa Mungu wa pekee. Wanasema huyu si mwana wa seremala. Ehe, mwana wa nani?
mwana wa Mariamu, mwana wa Mariamu,
Na hata leo kuna wale wanasema Yesu ni mwana wa nani?
wa Mariamu.
Kuna wale wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Na sasa huyu mwana wa Mariamu, kama kweli huyu mwana ni wa Mariamu, si mwana wa Mungu, tukienda kwa mujibu vile watu wanavyoweka mawazo yao ndani ya Biblia, tukienda kwa mujibu huo, wakati Yesu alipokuwa zamani, kabla ya dunia kuwako, Mariamu alikuwa ama hakuwa? Hilo unafaa kuweka kwa mfuko. Hilo ni swali, weka kwa mfuko, kwa maana hapo zamani Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na hata manabii walitambua Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Yesu si mwana wa Mungu kwa kuja kuzaliwa na Mariamu. Hata kabla ya kuzaliwa na Mariamu, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Kitabu kile cha Danieli 4, Danieli 3:24, Danieli 3:24. Hata hapo zamani Yesu alikuwa mwana wa Mariamu. Soma andiko
Danieli 3
Danieli 3:24.
Inasema hivi 3:20, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka,
Ndiyo. Ehe. Ni wakati mtu anayeitwa watu watatu ama vijana watatu wa Ibrania ambaye anaitwa, walipewa majina ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Kuna wakati sanamu ilisimamishwa, na ili sanamu iliposimamishwa wakakataa kusujudia hiyo sanamu. Waliweza kukamatwa wakafungwa, na baada ya kufungwa wakarushwa katika moto, wakarushwa katika moto. Na wakati Nebukadneza aliposimama kuangalia ndani ya moto, ndipo aliona nini? Msomaji, teremuka na andiko.
akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Ehe, je, hatukutupa watu watatu na wamefungwa? Ehe.
Wakajibu kumwambia mfalme,
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli ewe mfalme.
kweli e mfalme. Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
tazama, mimi naona watu wanne
tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa,
nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto hali hawana dhara.
wala hawana dhara. Ehe.
Na sura yake yule wa nne
Na sura ya ule wa nne
ni Mfano wa mwana wa Mungu, Ni mfano wa mwana wa Mungu.
Ni mfano wa nani? Ni mfano wa mwana wa Mungu. Kumbe hata hapo zamani kabla Kristo ama kabla Yesu kuzaliwa ama kabla Mariam ama Yesu kuchukua mwili wa binadamu kuzaliwa na Maria, hata hapo zamani Yesu alikuwa mwana wa nani?
Alikuwa mwana wa Mungu.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu hata kabla yani dunia kuwako, Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Pointi lingine, je, mitume wa Yesu, kama tuingia kwa mtume anayeitwa Paulo, wakati aliteuliwa na Kristo, je, alijua Yesu ni mwana wa Mungu ama hakujua? 9:20 kitabu ni kile cha Matendo ya Mitume, msomaji.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume 9 aya ya 20.
9 aya yake ni ya 20.
Ndiyo.
Inasema hivi: Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Ehe. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi.
Kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Akamhubiri Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu
Kumbe Yesu alihubiriwa hata ndani ya sinagogi.
kabisa.
Na hata leo sinagogi hawataki kuhubiriwa mambo ya Yesu ni nani wa nani.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Hapo zamani Paulo aliweza kuhubiri katika masinagogi Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo maandiko yanasema wazi, kama tumeangalia hata mitume wa Kristo walihubiri Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa swali, wale askari wa Kirumi, tuondoke, tumetoka kwa manabii tukaona Yesu alikuwa mwana wa Mungu, kwa mitume Yesu alikuwa mwana wa Mungu, na askari wa Kirumi naye wakati alifunuliwa na Mungu alijua Yesu ni mwana wa Mungu ama hakujua? 27:54 kitabu ni kile cha Mathayo 27:54, kitabu cha Mathayo
Mathayo 27 54
54. Ndiyo,
Inasema hivi 27:54 inasema Basi yule akida
twende twende. Basi yule akinda
na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu.
au ni maaskari. Rudia hilo andiko tena msomaji.
Basi yule akida
Wale yule akinda
na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu
na wale waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu
walipoliona tetemeko la nchi
walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika,
na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
wakaogopa sana wakisema,
hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
kumbe hata askari wenyewe walikiri Yesu ni nani.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Lakini utaona watu katika mji wanapinga Yesu si nani.
Yesu si mwana wa Mungu.
Hiyo sahau hiyo. Kama uko na dhana hizo kwa kichwa, ondoa, kwa maana pasipo kuongozwa na Roho utaweza kutanga mbali sana na utaweza kupotea. Tunafaa kuongozwa na neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu linatuongoza. Tunaona hapo zamani Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Sasa swali, je, Yesu alijishuhudia yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu? Kwa maana kuna watu wanasema Yesu hajawahi jishuhudia ni mwana wa Mungu, lakini alishuhudiwa. Kwanza tuangalie nabii anaitwa Isaya. Isaya ni 7 hadi ya 14, msomaji.
Kitabu ni kile cha Isaya 7
Kitabu kile cha Isaia 7:14.
Inasema hivi Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Ndiyo. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba,
atazaa mtoto mwanamume,
atazaa mtoto mwanamume,
naye atamwita jina lake Imanueli.
naye atamuita jina lake nani?
Imanueli,
Emanueli, maana yake Mungu pamoja naye ataitwa Emanueli.
pamoja nasi.
Sasa huo unabii wa Isaya Huyo unabii wa Isaya alipotabiri Yesu akichukua mwili wa binadamu atazaliwa na bikira ambaye anaitwa Mariamu. Jambo hili lilitimia ama halikutimia? Kitabu cha Mathayo 1 aya ya 21, msomaji.
Nasema naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
nawe utamuita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao,
naye atawaokoa watu wake na dhambi.
Na dhambi zao,
Atawaokoa watu wake kwa dhambi.
Na dhambi zao.
Watu wa Yesu ni watu walioko duniani yote, si Israeli tu, kwa maana kuna wale wameweka dhana kusema si ni Israeli tu, lakini tukiangalia ndani ya Biblia, tunaona Yesu.
Twende mpaka saa 12:30 ama na 40. Unaonaje? Endelea tu, endelea, endelea.
Tunaangalia ndani ya Biblia, Yesu alikuwa azaliwe na baada ya kuzaliwa aweze kuokoa watu na dhambi zao ama kuwatakasa. Wakati alifia dhambi, alikufa kwa ajili ya dhambi ya kila mwanadamu akaaye juu ya dunia, kwa maana vile dhambi iliingia ulimwenguni kupitia mtu mmoja, hivyo hivyo kupitia mwana wa Mungu watu wasamehewe. Yeyote atakayekubaliana na mwana wa Mungu ataweza kupata wokovu kupitia mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Ningeweza tuingie kitabu kile cha Luka 1 aya ya 35.
Inasema hivi,
Tuone malaika naye tuone akikiri mambo ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu si mwana wa Mungu, kwa maana tumeona ndani ya manabii, manabii wamekiri Yesu ni mwana wa Mungu, mitume wamekiri Yesu ni mwana wa Mungu. Tuingia kwa malaika sasa. Malaika nje, mnajua Yesu ni mwana wa Mungu ama Yesu si mwana wa Mungu? Kitabu ni kile cha Luka 1 aya ya 35.
Malaika akajibu akamwambia,
Yule malaika, sikia sasa, hawa si mitume na sio manabii. Sasa huyo ni malaika. Teremuka na andiko, msomaji.
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
Malaika anasema Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake,
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake zitakufunika kama kivuli,
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
na hicho kitakachozaliwa kitafanya nini?
kitaitwa kitakatifu, Kitaitwa kitakatifu,
Kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani?
mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu,
Kumbe malaika anajua kile kitazaliwa ni kitakatifu na ataitwa mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, na yeyote atakayekubaliana atakuwa na uzima wa milele.
mwana wa Mungu.
Ndivyo kwa maana unaona watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi pia. Ningeomba uweze kuni
Dakika 10.
sawa. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3:10.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:10 nasema hivi, katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri
Ndiyo. Ehe, katika ile watoto wa Mungu ni dhahiri
na watoto wa Ibilisi nao
na watoto wa Ibilisi nao.
moto yote.
Yaani hapa tukiangalia katika haya hii tunaona watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi pia, yaani hata wao. Sasa tukiangalia kile kilikuwa muhimu, tunaona Mungu ako na watoto na Ibilisi pia ako na watoto. Sasa ukisema Mungu hana watoto, kwa maana ana mke, na huyu Ibilisi ambaye ni Shetani naye alipata watoto kwa njia gani? Ama watoto wa Ibilisi ama wa Shetani alikuwa na mke ili awe na watoto? Sasa kile tunazungumzia sio wana wa Mungu, ama kile ninachozungumzia hapa si wana wa Mungu, bali ni mwana wa Mungu wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, na yeyote atakayekubaliana naye ataweza Kupata uzima wa milele kupitia mwana wa Mungu wa pekee. Kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 1:19, msomaji.
Alafu 5:4, waraka wa kwanza 5:4. Kitabu cha Korintho,
Kitabu cha Wakorintho wa pili 1:19.
Korintho wa pili
Ndiyo. Wakorintho wa pili 1:19.
1:19 inasema hivi, inasema maana mwana wa Mungu
Ndiyo. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu.
Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi,
Kumbe mwana wa Mungu anaitwa nani?
Anaitwa Kristo Yesu,
Rudia hilo andiko tena, msomaji.
maana mwana wa Mungu
Maana mwana wa Mungu Kristo nani?
Kristo Yesu, Kristo Yesu
Kumbe Kristo Yesu ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu,
Na yeyote atakayekubaliana naye atakuwa na uzima wa milele.
uzima wa milele.
Ukikubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, faida iko. Faida gani? Wakorintho waraka wa kwanza wa Yohana 5 aya ya 4 na aya ya 5, msomaji.
Kitabu ni kile cha waraka wa kwanza wa Yohana.
Kwa maana kuna faida ya kukubali mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Kuna faida, na usipoamini faida hiyo itakupotea. Soma andiko, msomaji.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kwa maana kitu chote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu,
huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kwa ulimwengu,
na huko ndiko kushindako ulimwengu imani yetu.
huyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa niye aaminiye kwamba
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Kumbe yule anaweza shinda ni yule anaamini Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu. Teremka 12 hapo hapo, msomaji.
Inasema hivi, yeye aliye naye mwana
Ndio. Sikia sasa, yule aliye na mwana ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu wa pekee, aliye na mwana,
anao huo uzima.
Anzia hata 10, anzia 10. Ndio.
10 nzuri tu. Inasema hivi, yeye amwaminie mwana wa Mungu
Anzia 10. Ndio. Yeye amwaminie mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini
Asiyemwamini mwana,
Mungu
asiyemwamini Mungu
amemfanya kuwa mwongo,
anamfanya Mungu kuwa nani?
kwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kumbe yule anayekataa Yesu ni mwana wa Mungu anafanya Mungu kuwa nani?
Mungu kuwa mwongo.
Ukiona ukikataa Yesu mwana wa Mungu, ukikataa Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee katika asili, yani tabia ya baba yake, ameweza kurithi zote na katika jina la baba yake. Ukishindwa kujua hili, unafanya Mungu kuwa muongo, na kufanya Mungu kuwa muongo, hiyo ni kufuru, hiyo ni kufuru. Sasa tunaangalia, tuweze kuingia kitabu ni kile, tuweze kuingia kitabu kile cha Yohana 1 aya ya 34.
Kitabu ni kile cha Yohana 1:34 inasema hivi, inasema nami nimeona, tena nimeshuhudia kuwa
Ndiyo. Ndiyo. Twende. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyo ni nani?
huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu.
Sasa tukiangalia Yohana 5 aya ya 30, Yesu anasema 31. Yesu, sikilia hiyo tu, nisome, nipe hilo andiko, nitaweza kurudi kwa hilo. Soma andiko 5:30.
Yohana 5 inasema hivi, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Ndio. 31.
Inasema hivi,
Ndio.
mimi nikijishuhudia mwenyewe
Yaani Yesu akijishuhudia yeye mwenyewe,
ushuhuda wangu si kweli,
yaani Yesu akijishuhudia yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu, ushuhuda wake si nini?
ushuhuda wake si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia,
Yuko mwingine anayefanya nini?
anayemshuhudia
Kuna mwingine anashuhudia Yesu ni mwana wa nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Rudi Yohana 1:34.
Inasema hivi, nami nimeona tena nimeshuhudia kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo, nami nimeona na tena nimeshuhudia ya kwamba huyu ni nani?
Huyu ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alishuhudiwa na mitume, yeye ni mwana wa nani?
Yeye ni mwana wa Mungu.
Sasa swali, je, Mungu wewe mwenyewe ambaye ni Baba ulishuhudia mwanao kitabu cha Mathayo 17 aya ya 5.
Mathayo 17 aya yake ni ya 5.
Ndiyo, ama kitabu cha Mathayo 3:16 na 17, ile utapata.
Inasema hivi, na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ndiyo, Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini,
inatazama mbingu zikamfunukia,
akatazama mbingu zikamfunukia,
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yao, juu yake.
akija juu yake. Inatazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
Akatazama sauti kutoka mbinguni ikisema,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na.
ninayependezwa naye. Naye.
Sasa Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu na anampendeza Mungu, kwa maana Yesu hajawahi tenda dhambi wala ila haijawahi onekana katika kinywa chake, haijawahi onekana, na aliweza tena akakubali, akaja ulimwenguni akakufa kwa ajili ya dhambi za kila mtu aliye katika dunia hii. Kwa maana yeyote atakayekubaliana Yesu alikufa akiwa mwana wa Mungu wa pekee, akafa na akaweza kufufuka kwa ajili yetu, ataweza kuokolewa. Kwa ajili ya muda sitaweza kuendelea sana, nitaweza kukatishia kipindi hicho hapo ili tuweze kuomba, niweze kukaribisha mwalimu mwenza aweze kuendelea na nafasi ambayo imeweza kubaki. Tutaweza kupata ombi. Aliye mbali na karibu, kwa njia ya unyenyekevu tutaweza kupata ombi. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, tunakushukuru kupitia mwanao Yesu Kristo. Nakushukuru kwa yote ambayo umeweza kutufunulia katika eneo hili la Marereni. Naomba sende kutuongoza hata wa siku ambazo zimeweza kubakia hapa katika mji huu, na pia vipindi vijavyo sende kutuongoza. Malaika wako watakatifu wasende kuwa pamoja nasi, mapenzi yako yaweze kutimishwa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.
Sasa hiyo sauti inakuwa upiriji nayo.